Hatukuharibu kura zile kura ni wazee tu walikuwa kidogo macho yao hawakuona vizuri, lakini wale hakuwa na kusudio la kuharibu kura. Hakuna hata mjumbe mmoja ambaye angalikubali kuharibu kura ile, lakini wale wazee macho tu kidogo walikuwa hawakuona vizuri. Hakuna mjumbe ambaye wa mkutano huu atakayeharibu kura.
Nini kiliwafubaza kiasi kwamba mkutoa shangwe wakati makamu ametangazwa?
Tumetoa shangwe, kuona shangwe we? Tumetoa shangwe kubwa sana, na nafikiri mtangazaji ulikuwa unasinzia, lakini shangwe lilipuka humu ndani, kila mmoja alifurahi, na ndio maamuzi ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini pia kuhusiana na hizo kura chache zilizoharibika, hilo ni jambo la kawaida, wengine hawajui kusoma na kuandika. Unaona, mwingine kiwewe tu, yale mapenzi ya kumpenda Daktari Samia Suluhu Hassan, yale mapenzi ya kumpenda makamu mwenyekiti, unashangaa ndugu yangu ametiki kusiko. Sasa naona aibu mtu mzima kusema nimekosea. Lakini general, kwa maana ya margin ya ushindi, makamu mwenyekiti wetu wa CCM Taifa amepata ushindi wa kishindo, kwa kizungu tunaita landslide victory, na hicho ndio tulikuwa tunakitafuta.
Unaposema tunakwenda kupiga kura, maana yake mategemeo ni kwamba lolote linaweza likatokea, lakini siku zote tathmini ya kura unaiangalia kwa kiasi cha namba ya kura zilizopatikana. Sasa watu saba ambao bado pengine hawamfahamu mzee Wasira, unajua humu kuna vijana ambao wameingia kwenye siasa miaka ya karibuni, hawamfahamu pengine mzee Wasira, pengine wanamsikia tu, lakini kwa wanasiasa wanaofahamu chama chetu, wanaofahamu siasa za CCM, huwezi kumkataa mzee Wasira. Kwa hiyo kura saba hizo tunasema inaonyesha kwamba kwa kweli demokrasia ndani ya CCM imekomaa.
Toka na maazimio ya mgombea wetu, na yeye apate nguvu ya kuona kwamba chama kinaheshimu kasi yake, ubunifu wake na utendaji kazi wake ambao umepimwa na kuzidi pasipo kifani. Ukitazama katika maeneo mengi, utendaji wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, maeneo mengi amekwisha kamilisha hata kabla ya tarehe zake za kukamilisha. Nikiwa na maana katika yale malengo ya 2025 kuna mengi yamekwisha kamilishwa mpaka mwaka 2024.
Lakini imetosha kuhamasisha wajumbe kwamba sawa, tunajua mgombea wa Chama cha Mapinduzi atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwani tunasubiri nini? Kwa si kitu cha ajabu kwa kweli. Na kwa upande wa Zanzibar vile vile tunajua mgombea kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Si jambo la ajabu. Kia ambacho ni tofauti kidogo, wajumbe wanataka sasa hivi azimio lipitishwe, alafu azimio lenyewe pengine sasa kutakuwa na mchakato ambao utahakikisha kwamba lile azimio linatekelezwa. Si jambo la ajabu hata kidogo.
Hatuondoki humu ndani leo bila hawa wawili kupitishwa kuwa ndio wagombea pekee. Hatutaki tuwe na sintofahamu ya watu wanaokuja. Nyinyi mmesikia kila mwaka wanatokea watu si alikotoka haeleweki, anasema anachukua fomu, kwa sababu ni demokrasia, kila mtu anaruhusiwa. Lakini kikao cha mkutano mkuu ndio kikao kikubwa chenye mamlaka yote, kinazidi halmashauri kuu, kinazidi kamati kuu, kinazidi sekretariat.
Kama kulikuwa na mtu anaota kuja kugombea urais, hiyo imeenda, hiyo imeisha. Leo ndo shughuli imeisha. Na kama kuna mtu aliwahi kuwa na ndoto hizo, labda akagombea kwenye chama cha mama yake au cha bibi yake, lakini kwa Chama cha Mapinduzi leo shughuli tumemaliza. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi.